Kurudi kwa Yesu mara ya pili. Somo hili kwa kweli limekuwa ni lipo, lakini si kwa mkazo kama ilivyokuwa hiyo zamani yetu. Sasa niwaambie, mimi nilipookoka hakukuwa na kitu kingine kilichokuwa kinazungumzwa, ni swala la Yesu anarudi, na hakuna maono, kwa sababu kama Yesu anarudi tunahangaika na nini? Hata ujenzi wa majengo ya kanisa, unaona kanisa letu hapo ilikuwa nicho kipengele hapo na kile hapo, madhabahu ilikuwa pale, kwa sababu watu wenyewe ni wachache, njia ya mbinguni wakati ule ni nyembamba na Yesu anarudi. Nimetoka kwenye makanisa ya kaskazini ambapo mimi nilipopata wito wa kwenda kuhubiri, niliomba kwenda chuo cha Biblia, nikaketishwa vikao na wachungaji wa wakati huo, wakasema wewe kijana, Yesu anarudi, ukakae miaka mitatu unasomea nini? Kwa hiyo mimi nikang'ang'ana kwenye hilo kanisa langu. Mchungaji akaniambia huwezi kwenda chuo cha Biblia, Yesu anarudi, unatakiwa kuhubiri watu waokoke. Na kweli nikaamua tu kwenda. Nikaenda bila fomu ya mchungaji, bila chochote, nikajikuta nimeingia chuoni, nimeingia. Nashukuru mkuu wa chuo alinipokea. Huku nyuma akapasua nasi, kanitenga na kunitengelea mbali kwamba ameasi na yeye anafuata mambo ya dunia kwenda kusoma soma wakati Yesu anarudi. Kwa hiyo nikatengwa. Niliporudi wakaniambia umetengwa, Mungu bariki. Kuna mchungaji mmoja akaja akanitia moyo, ndio akanichukua mtengo wa watu akanilea, ndio nikaendelea na masomo yangu mpaka leo. Mnaniona wapi hapa? Mpaka leo huko nimetengwa. Lakini Mungu bariki, uamsho wa kusoma baada ya muda wakaona, mbona huyu Yesu hajarudi kweli bado? Basi wakaona watu ni vizuri wasome ili wapate ufahamu zaidi jinsi ya kuongoza watu. Yule mchungaji wangu mtengwa naye uamsho kambana. Kwa bahati nzuri wakati huo sasa nimeshakuwa mwalimu wa chuo, nikamwona naye amejaza fomu, yuko darasani anamfundisha. Ila kwa kitabu cha Kiluteri kuna mahali wanaporudishia watu kundini wanasema msiwakumbushe dhambi zao. Yaani anaporudishwa kundini kwanza sasa Mungu amemsamehe, tusiwakumbushe tena nini dhambi zao. Na mimi nikasema huyu hatakiwi kufanyaje kukumbushwa dhambi, ni kuleta daftari yako na kuwekea tiki miaka mitatu mpaka akamaliza chuo nikiwa naye, lakini kwake alikuwa ameshanitenga. Nini? Yesu anarudi. Kwa hiyo yani niwaambie swala la kurudi kwa Yesu ilikuwa ni shughuli ya tete, ikaenda ikaenda ikaenda, ikasinzia. Sasa watu wakabadilisha injili. Hey, hamna mtu anayewaza kwamba tuko hapa tu wageni tena. Saa hizi watu wanawaza kwamba tujenge, tununue, tuoe, tuolewe, tusome vitu hivyo, na hata waombeaji wanaombea watu wabarikiwe, ambao si mbaya. Lakini kuweka balance maandiko, hatuwezi kuangukia upande mmoja tukasahau upande mwingine. Hata nyewe waimbaji msiimbe tu upande huu mmoja. Jinsi tunavyohubiri, baada ya mchungaji kuhubiri, natakuwa mnachukua maandiko yale na nini mnatengenezea wimbo, kwa sababu masomo yote ni ya muhimu katika afya ya kiroho ya muamini, sio upande mmoja. Kwa hiyo ukiingia kanisani kipindi kile, yani haipiti Jumapili pita haijaimba wimbo wa kurudi kwa Yesu. Na wanatunga ile mimi ni mgeni dunia napita, najitafutia mali ya mbinguni, yani si ndio? Sasa hivi imebadilika. Mimi na dunia naishi na najitafutia mali za hapa. Ilikuwa tunatafuta mali ya wapi? Mali ya juu. Yaani unakaa natengeneza maisha yangu ili Yesu akija anikute tayari. Kwa hiyo hata wainjilisti nao wakahubiri kiasi cha kwamba inaonekana kwamba ukikutwa tu umekaa ovyo ovyo wewe, Yesu anakuacha. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba somo la mafanikio ni la muhimu, na mimi nataka mafanikio, lakini hebu tufikiri kutafuta mafanikio huku tukijiweka tayari kwamba Yesu yupo malangoni. Na hiyo ndio sera itakayotuokoa, na tutaona inavyotokea.
Sasa kwa sababu tunajifunza, daftari yako andika pointi ya kwanza hii. Tunajifunza kuhusu kweli kuu, ukweli juu ya kurudi kwa Yesu. Tuangalie kweli kuu zinazothibitisha kuhusu kurudi kwa Yesu. Tunajua tunataka kujenga msingi wa maandiko. Mtu akikwambia haya, una uhakika gani kwamba Yesu anarudi? Haya ni wazungu wameandika wakawaleteeni. Una uhakika gani? Lakini kihistoria unajua Biblia imethibitishwa kwamba haya maandiko ni matakatifu. Ni kitabu kilichoshinda maadui wote, na chochote kilichoko kimethibitishwa kihistoria. Hakuna chochote ambacho kinaenda longolongo. Maandiko haya yametimia na unabii mwingi umetimia. Kwa hiyo vyote vilivyoandikwa vinakubalika. Kwa hiyo tukisema kweli linalothibitisha kuhusu kurudi kwa Yesu, ya kwanza ni hivi. Somea Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 3. Yohana sura 14 mstari wa 3. Amen. Tuko pamoja eh? Haya, andika alafu tupate nafasi ya kusoma. Asante. Mstari wa 3, 14:3.
Yohana 14:3 imeandikwa, basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Basi nikienda naenda kuandalia mahali, nitakuja tena. Si Kiswahili hicho? Nitakuja tena. Nitakuja maana yake nitarudi ili niwakaribishe. Kwa hiyo Yesu mwenyewe, andika hapo sasa. Jambo la kwanza, Yesu mwenyewe alithibitisha kwa atarudi tena. Hapa haina Kiswahili hapo. Yesu mwenyewe alithibitisha atarudi tena. Alafu ngoja niwaambie, miongoni mwa masomo ambayo hatupingani dini zote ni hili somo. Hakuna kanisa linalokataa kwamba Yesu atarudi. Makanisa yote yanajua anarudi. Hata wenzetu hawa Waislamu wao nao wanaamini Yesu atarudi, lakini kwa bahati mbaya wao wamesoma yale maandiko ya kwamba atakuja kumchukua bibi harusi. Wao wakatafsiri anakuja kuoa. Na ukweli ni kwamba bibi harusi ni kanisa. Wewe ni mke wa Yesu kwa maana ya maandiko yanayotafsiri. Kwa maana hiyo anasema katika Ufunuo sura 19, bibi harusi amejiweka tayari kwa harusi ya mwana kondoo. Kwa hiyo ukweli kwamba Yesu anarudi haipingwi. Kinachotugombanisha ni namna atakavyorudi na atakuja kujaje na nini kitakachotokea na vitu kama hivyo. Mambo ya dhiki kuu, vitu ambavyo havina shida, bora tu tujifunze na kupangilia na kuwa tayari, ili kama akirudi tu tujikute tumeenda huko huko mbele kwa mbele, tutajua mambo mengine. Lakini kitu kikubwa ni kukuandaa ili akirudi tuhakikishe wote tupo. Kwa jambo la kwanza, mnakubaliana nami kwamba Yesu kwa andiko hilo amethibitisha kwamba yeye atarudi tena, si sawa sawa? Na kama Biblia ni ya kwako, usipige mstari hapo, atarudi tena. Nia yangu hapa ni kutengeneza walimu wengine ambao wataweza kuwaelekeza watu juu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo somo langu hili naomba usilikose, kwa sababu nakuandaa mwalimu. Unajua kila mmoja anajua kuna maisha yajayo. Makanisa mengi, dini zote, makabila zote wanajua baada hapa watu wanaishi. Sidhani kama kuna kabila linaloamini watu wakishaondoka wameondoka. Huko Mbeya, nani huko Iringa wanajenga kabisa na kaburi zuri kuonyesha kwamba aone kwamba Mbeya ndo kabisa unagombana na watu. Siku ile na mchango wa kanisa isiyo kule hatari. Watu hawatoi michango, hawatoi mikeka, mtu amekufa. Wanagombanisha mikeka itumbukie shimoni. Na mkeka mmoja ni karibu 50,000. Akasema jamani, simpe mmoja tu jamani, sinaoza, rudisheni mingine tukatoe kanisani. Wakaniambia nini? Akiniona kwamba mimi sijapeleka mkeka wangu. Kwa hiyo watu wanaamini yule marehemu yupo, anaona. Watu wanajua maisha yako baada ya kufa. Kuna historia kama mnakumbuka juu ya mfalme Hammurabi. Mfalme Hammurabi katika Biblia Alivyokuwa kipindi hicho alipokufa alijua ufalme huko. Kwa hiyo yeye aliagiza, ninapokufa nataka niende na makamanda wangu wote, ili tukifika kule tuendelee na maisha ya uongozi. Kwa hiyo kamanda anayefuata lazima. Kwa hiyo ilitengenezwa sumu maalum. Alipokufa mfalme, kila mtu wale viongozi wote walikunywa sumu. Na ilithibitishaje? Ilithibitishwa baada ya archaeologists. Wakamkuta ile kiti cha kifalme kimekaa katikati, huku pembeni wamewekwa makamanda wale na mawaziri, halafu na mbele wamelazwa miili, halafu ikazikwa kwenye shimo moja. Sasa walipofuatilia historia ya maandishi, mfalme Hammurabi kaonekana ndio yeye aliyekuwa ameagiza kwamba maisha ya kule yanaendelea, kwa hiyo tunahitaji makamanda wangu tuende wote. Na hiyo ni imani ambayo ilikuwepo na walifanya hivyo na uchunguzi kaonekana hivyo. Na inaeleweka, hakuna mtu asielewa kwamba kuna maisha baada ya kufa. Ila hayo maisha yatakuwa kwaje? Hapo ndio kuna kipengele. Naomba kama mwalimu wa masomo ya Biblia nitoe maelekezo ya kibiblia juu ya hicho kipengele. Tunaenda wapi? Yesu anarudije? Atachukuliwa nani? Nani ataachwa? Alafu na mipango mingine ya mambo yanayokuja, nini kinachoendelea? Danieli na Ufunuo imekaakaje? Tupate mafunuo ya maneno na kutengeneza walimu wengine watakaofundisha na wengine, ili kusudi tuwe na kanisa imara. Tuache kuwa na viroho vidogo vidogo hivi ambavyo havielewi maisha ni nini. Maisha hapa ni muda si mrefu, hapa sio kwetu. Tunatafuta mji wa kudumu ambao yakaa haki yakaa milele. Na maandiko yanaonyesha tutafutwa, tutapewa taji, na zaidi hapo Yesu atachukua kitambaa na kutufuta machozi na tabu tuliopitia hapa, na kutakuwa milele uzima milele na milele, raha milele na milele. Hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na shida, hakutakuwa na michango ya harusi, hakutakuwa na vikao vya ukoo. Badala yake itakuwa ni sifa kumwabudu Bwana usiku na mchana. Haleluya, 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 haleluya. Nikihubiri kuhusu siku za mwisho nasikia raha mpaka kwenye tumbo, kwa sababu imenipa raha sana. Unajua mimi namtaka Yesu sana, yaani nampenda Yesu ile mbaya. Yaani nataka tu Yesu akija tu anichukue chap, nisiwe miongoni wa kuachwa. Yaani ndio mawazo yangu, kwa sababu nimetoka kwenye ile krimu ya wazee wa zamani. Yaani wale wazee wa zamani walitufundisha Yesu anarudi, Yesu anarudi, atarudi Yesu. Yaani nyimbo zao yote ni atarudi. Mpaka mwingine akaka natengeneza maisha yangu na Yesu, akija nikilala. Yaani shughuli ilikuwa ni uko tayari. Lakini wakaenda mbali wainjilisti mpaka ikaonekana kama tubu, tubu, tubu dhambi zako zote. Lakini yote ni katika mahangaiko ya kutaka kutuandaa kwa ajili ya ufalme unaokuja. Katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 11 tunaendelea na kuthibitisha tena fakti ya kweli au kweli ya pili juu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Haya. Sura ya kwanza mstari wa 11.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 11 imeandikwa, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama?
Labda anzia mstari wa 10, maana hao wakasema ndio nani hao?
Mstari wa 10 imeandikwa, walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Amen. Atakuja jinsi hiyo hiyo. Naweza kupigia mstari. Na ukitaka kulinganisha andiko hilo inabidi uongeze na Ufunuo 1 mstari wa 7. 1 mstari wa 7.
Ufunuo 1 mstari wa 7 imeandikwa, nasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Amina. Kwa hiyo inaonekana atakuja hadharani, ataonekana, na kama mlivyomwona akienda atarudi hivyo hivyo.
Kwa hiyo kwa swala la kuthibitisha kwa maandiko hayo mawili nini? Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 10 na 11, weka hapo chini. Ufunuo 1 mstari wa 7. Hayo ni maandiko mawili yatakayokusaidia wewe kusema Yesu anarudi mara ya pili. Maswali sasa, anarudi rudije? Anakuja kuja aje? Hayo ndio mambo ambayo katika masomo yetu inabidi tuyafunue kimaandiko na kuthibitisha aina ngapi ya kurudi kwake na kukuelewesha jinsi ya mkao utakavyokaa katika tumaini hili la kumgoja Yesu anaporudi mara ya pili. Katika Mathayo sura 24 mstari wa 30 pia ni andiko lingine linalotupa nafasi. Mathayo 24 mstari wa 30 inasema hivi, ngoja ni nukuu. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu mbinguni pamoja na nguvu ya utukufu. Kama ni Biblia ni ya kwako hiyo, Adamu akija mawinguni. Katika kitabu kile cha Wathesalonike tunaongeza maandiko tu ili uweze kuelewa. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 16.
Haleluya. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9.
Yeah.
9.
Naa.
6.
Ngoja, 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 ngoja. Apili.
4:16. Imeandikwa, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Basi farijianeni kwa nini? Kwa maneno hayo.
Haya.
Hapa sasa tunaona kuna imekuja lingine, tutamlaki Bwana hewani, halafu saa ile kila jicho litamuona, halafu mataifa wataomboleza. Mbona hapo kuna mchanganyo? Usio na wasiwasi, tutarekebisha. Ila sasa hivi pointi yangu ni kujenga wafundisho kwamba Yesu anarudi mara ya pili, arudi. Na wewe kama ni Mkristo ni vizuri uwe na msingi wa maandiko kwamba anarudi. Anarudi je? Ndio hayo tunaendelea kuyafunua mpaka tufikie mahali tumeelewa. Lakini mpaka hapo kwa ushahidi wa maandiko hayo matano, naomba yapeleke kwenye notes zako, yashughulikie, alafu hayo mengine atarudije, tunaendelea na somo letu mpaka ieleweke. Na ngoja nikupe sasa sababu saba haraka haraka. Sababu saba kwa nini tujifunze kuhusu kurudi kwa mara ya pili. Sababu saba kwa nini tujifunze kuhusu kurudi kwa Yesu mara ya pili. Andika haraka. Sababu saba kwa nini, nataka nikuhamasishe. Sababu saba kwa nini tujifunze kuhusu kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na somo hili liwe endelevu. Liwe endelevu. Jambo la kwanza, kwa haraka haraka andika tu, alafu baadaye tutafafanua. Jambo la kwanza ni kutupa hamasa ya mambo ya rohoni. Kutupa hamasa. Hamasa maana yake ni kutupa kuchangamkia mambo ya rohoni na kuweka vipaumbele vya kiroho. Narudia tena. Sababu kwa nini tujifunze kurudi kwa mara ya pili kwa Yesu wetu, haleluya, ni ili tupate hamasa ya kuchangamkia mambo ya rohoni na kuweka kipaumbele au vipaumbele mambo ya rohoni, full stop. Usiniulize andiko hapa. Yaani yako maandiko mengi sasa hapa. Kuchangamkia mambo ya rohoni maandiko ni mengi na kupata kwamba yani maana yangu ninaona naenda kutengeneza watu wa GCC, watu ambao watachangamkia mambo ya kiroho kwa sababu wanajua Bwana wao yuko njiani anakuja, nipate amen. Yaani nitawapata watu ambao hawatazembea maombi, hawatazembea kusoma neno, hawatazembea mambo ya kiroho kwa sababu wanajua hapa yanapita, yanayokuja ni mazuri, yanafurahisha, navumilia nifike huko. Amen. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Tunaenda sababu ya pili. Sababu ya pili Naona watu wananisikiliza kweli kweli, na Mungu awabariki. Kutusaidia, narudia tena, kutusaidia kujiweka tayari na kukesha kumngoja Bwana kwa kujitakasa. Narudia tena, kutusaidia kujiweka tayari na kukesha kwa kujitakasa au na kujitakasa. Narudia tena, kutusaidia kujiweka tayari na kukesha na kujitakasa. Jitakasa. Mchungaji Pradus, sio na kulaumu, lakini ni ukweli. Na sio wewe mwenyewe, hata mimi mwenyewe naandaa maombi. Unapoandaa maombi na mimi napoandaa maombi, tunawekaga somo la kwanza, ombi la kwanza ni nini? Kujitakasa. Nilinishtua juzi kidogo, nimefikiria, nikasema, tunawapeleka hawa wapendwa vizuri kweli? Kama kila tunapokuja tunajitakasa. Tunachowaza nini tunaposema naomba tujitakase? Kanisa, naomba tujitakase kabla tujaenda mbele za Mungu. Naomba kanisa tujitakase kabla tujaenda mbele za Mungu. Najaribu kufikiria, tunatengeneza nini kichwani? Maana mimi kwenye dini yangu, nikotoka ni kwamba ile sala ya toba, sala ya kutubu dhambi za juma inafanywa mara baada ya wimbo mmoja au wimbo wa pili. Wamoravia nao wametuzidi, wao ni mara wimbo mmoja tu, nao wakiingia saa 4 hiyo milango inafungwa. Na Mungu wao hasikii toba ya nje, anaisikia ile toba inayoungamaniwa ndani. Kwa hiyo unaona mtu anakimbia. Ndio maana wao kweli kuchelewa ibada, watu wa dini hawachelewi. Ule muda wa toba wa kutubio ikifika, sijui wa Katoliki lakini wao wapo ili wajitubie hiyo dhambi. Sasa ukirudi kwetu sisi tuna imani kwamba mtu anapookoka anatakaswa, anasamehewa. Ila imani tulio nayo pia ni kwamba mwanadamu hajakamilika, bado anahitaji neema ya Mungu ya kumwezesha kuendelea. Kwa maana hiyo hatuhesabu kanisa kuwa kanisani ni mahali penye watu watakatifu wote. Tunahesabu kanisani ni karakana, ni mahali pa matengenezo, ni mahali pa mchakato, kumchakata mwamini afanane na Yesu, na hii ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo ukishajua Yesu anarudi, kujitakasa panaongezeka. Maana Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 kwamba kila mwenye matumaini hayo hujitakasa. Kwa hiyo tunapata nguvu ya kujitakasa. Petro wa pili nafikiri sura ya 3 mstari wa 3. Yohana ni Petro, karibu tena. Ndio najaribu kutafuta ili nikupe vizuri, kwa sababu iko kwenye kitabu cha Yohana. Ehe, kila mwenye matumaini hujitakasa. Nilikuwa najaribu kuangalia andiko lenyewe liko wapi. Niko kwenye Yohana wa pili nafikiri sura 3. Mtaalamu wa Biblia nafikiri hapo, ile andiko sio moja ya maandiko yangu ya leo, lakini ni andiko ambalo linatupa matumaini. Sura ile ya pili. Kila mwenye matumaini na ajitakase. Wasomaji wa Biblia, sina mtu ambaye anaweza kupata andiko hilo kwa haraka. Mzee Mahemba anataka maandiko, anataka maandiko. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ehe. Ya kwamba dhihirisho la fanana kila mwenye, sura ya 3 mstari wa 3. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Kwa nini nilikuwa na wasiwasi nao? Hii Biblia nayo, Biblia za zamani, zile Biblia zetu za zamani bwana, zile ilikuwa zina namna yake. Jua andiko liko huku, lingine liko upande huu. Lakini sura ya 3 mstari wa 3 mzee, kila mwenye matumaini hayo hujitakasa. Kwa hiyo ndio tunajaribu kuongeza matumaini sasa kwenye kufundisha somo hili ili kila mtu ajitakase. Ni kweli zamani hizo zamani zangu hizo sasa kulikuwa na wahubiri wanafundisha kila siku tu, ni wewe ni mwenye dhambi, unataka utubu utubu. Kwa hiyo kukua kiroho watu wakawa wanakosa mahusiano na Mungu.
Ukumbuke kwa pendo kwamba hakuna mtu anayekuwa mtakatifu peke yake bila neema ya Mungu. Utakatifu tulio nao ni kwa sababu ya ile neema ambayo tumepata kupitia damu ya Yesu. Ukiangaliwa wewe peke yako bila damu ya Yesu, huwezi kuwa mtakatifu kwa namna ya dunia hii. Mimi ni mtakatifu kwa sababu niko ndani ya Yesu na kila siku najitakasa katika damu yake na napata msamaha wa dhambi. Hiyo ndio kazi inayotusaidia. Kwa hiyo ukimwona mtu mdhaifu, haitakiwi ummalizie, inatakiwa umsaidie. Wewe uwe msaada wa yeye kusogea mbele za Mungu ili abadilike. La sivyo itakuwa ni ngumu. Mzee Majumba kabla hajaitwa na Bwana, siku ile ya wiki ya kuondokea alinifuata ofisini rasmi. Yaani alikuja kong kong kong, nimefika kwako mchungaji, nimekuja kitu kikubwa, nimekuja kukushukuru sana jinsi ambavyo umenifuatilia na kuniweka kwenye mstari. Namna ulivyotumia kunifuatilia, mimi nisingeokoka, nisingerudi. Wanamfahamu mzee Majumba, mnafahamu alivyokuwa zamani hizo. Kwa sababu ulichonionyesha ni kwamba Mungu ananipenda na hajamaliza na mimi, ndio maana niko hai. Na wapendwa, mnafahamu mzee Majumba aliporudi, alirudi na nguvu nyingi ambazo alikuwa hajazitumia wakati ule kabla hajarudi. Kwani nataka kusema kwamba si kwamba shukurani alilonipa ninastahili, ni ile tu kwamba methodology ya kwamba hatumpi ibilisi watu, tunamnyang'anya ibilisi watu. Hatumwangalii mwenye dhambi dhambi yake, tunaangalia dhambi yake, lakini mwenye dhambi tunamnyofoa ili atembee na Yesu. Na ndio maana utakaso upo. Kama leo wasingetakaswa watu, hakuna mtu angeweza kusimama hapo. Niwaambie ukweli, tangu uokoke, kama nyinyi ni wanaume na wanawake, piteni hapa mbele ya Bwana mseme mimi tangu niokoke mimi sijawahi kugafilika chochote. Pita kama una nguvu hiyo, alafu utapata zawadi. Huwezi. Neema ya Mungu inayotuweka tuweka hapo. Na ndio maana sasa hii neema inatusaidia tukue. Ukishapata hii neema, Tito inasema hiyo neema inakufundisha kuacha ubaya. Sio mchungaji, sio kanisa lako. Hiyo neema uliopewa inakupa somo la kwamba hili ni baya, hili ni zuri, na uliacha. Na watu wameacha si kwa sababu ya kuogopa fimbo, lakini wameogopa kwa sababu ile neema ya Mungu imeachiwa ndani mwao. Tuwatakie watoto wetu neema hiyo. Usiwape sheria. Sheria isaidii mwanamke. Mtafutie mtoto wako Yesu apate neema. Na namna ya kufanya ni kumuongoza kwenye maandiko, kwenye maombi, kwenye uwepo wa Yesu. Akimpata Yesu mambo yanabadilika. Mambo yanakuwa tofauti kwa sababu Yesu ndiye anabadilisha. Kwa hiyo tukijua mambo yajayo tutajitakasa. Yaani kila saa tutajitakasa, hatutangojea kipindi cha maombi kama cha kesho. Kwa hiyo nilikuwa na mkakati tuondoe hicho kipindi, kwa sababu sisi tumefundishwa mahali popote Mungu yupo, ukikuta umegafilika una kasorobo hapo hapo. Usingojee Jumapili, nenda magotini, pomoka, Baba, mimi ni mtoto wako, nimeafilika. Ndivyo tunavyofundisha sisi. Hatufundishi usubiri Jumapili. Nashukuru hapa Praise Team hawatupi hicho kipindi. Wao ni kuendelea tu, ni kuendelea. Sana sana zamani zangu zile walipana, wakifika hapo lazima sasa sio kumwabudu Mungu. Sasa hivi Praise Team wamebadilisha mfumo wetu wa zamani. Ilikuwa ni tunajishughulisha sana na roho zetu. Yaani ukifika nyimbo zote tangu tunaanza ibada, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo utashinda. Ndio pambio zetu. Ikifika wakati wa kuabudu hatusemi utukufu ni kwa sababu damu ya Yesu chunguza unichunguze. Kwa hiyo ibada ya kumwabudu Mungu tunaigeuzia iwe ya kujijutia. Unajua mahusiano ya kui, kama kila siku unajiona wewe ni mwovu, dhambi umejaa, baba ameshika kiboko akuchape, utakuwa kwenye mahusiano mazuri na Bwana. Ni mpaka utakapomjua Bwana anakupenda, amekusamehe na anahitaji ubadilike. Alafu katika mbadiliko wako unamwambia Baba, si unaniona sasa nimebadilika, na kushukuru. Yaani maana yake uwe na urafiki na Mungu, usikae na Mungu kama adui. Na ndio maana wenzetu Waislamu, jambo la tatu Inatusaidia kukataa mabaya kwa ajili ya uzuri wa kuja kwa Yesu. Kwa hiyo ni kama hilo leo nimeshaelezea, so, kukataa mabaya. Biblia inasema tumekataa mambo ya aibu. Kwa hiyo una nguvu ya kukataa kwa sababu najua mbinguni kupo. Kwa hiyo kuna dhambi nzuri, sio dhambi zote ni mbaya. Kuna dhambi nzuri. Kifanya tu unajenga nyumba, ni mbaya hiyo. Kifanya tu hivi umeolewa, ni mbaya hiyo. Kifanya tu hivi umepata kazi. Fanya hivi tu, lakini ni dhambi, ni dhambi. Hiyo ni, lakini sasa kwa sababu ya uzuri wa ufalme unaokuja na Yesu anavyorudi mara ya pili, ukishajua unahesabu mambo yote kuwa ni mavi ukilinganisha utukufu ule unaokuja. Jambo la nne, tuko pamoja wapendwa? Jambo la nne, tutaongeza spidi ya kupendana. Andika hivyo. Nimetumia neno hilo lo spidi hivyo hivyo. Tutaongeza spidi ya kupendana na kukazana kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tutaongeza spidi ya kupendana na kukazana kutafuta amani kwa watu wote. Hiyo inaeleweka? Bila shaka mnaelewa. Tunahitaji kuongeza spidi. Sisi tuliookoka, hata kama mtu sio kabila yako, unatakiwa kumpenda. Si unajua hiyo? Hata kama mtu hajakupa kitu, wewe unatakiwa kumpenda. Hata kama mtu amekuumiza moyo, Biblia inasema wapendeni na adui zenu. Kwa hiyo ukijua Yesu anarudi, mimi sitaki kinyongo kwa sababu nataka Yesu akija anichukue niende mbinguni. Mnaionaje hiyo? Nimekaa vizuri eh? Kwa sababu mimi nimeshajua Yesu anarudi, unaona inatupa faida kwamba haise wewe niache hapa, sitakuchukia, nitakupenda. Na hii tabia tunaikemea kwa jina la Bwana kwamba kanisa haitakiwi tubaguane. Na nimeshaona kama baba yenu ubaguzi umetokea kwenye harusi. Kweli kabisa, si wadanganyi. Kwenye harusi za kanisa yetu kuna kaubaguzi kidogo. Naomba Mungu atuondolee kwa jina la Bwana. Kuna harusi nyingine kama mtu anatokea Iringa, mwingine anatokea Mwanza. Watu wa Mwanza ndio wanakuwepo. Watu wa Iringa Iringa wanaringaringa hawaji. Sasa watu wa Mbeya nao hawaji. Sasa naogopa hiyo kitu kwa kanisa letu haiendi. Niliangalia nikasema, angalia ndugu ndugu. Sasa zamani sisi yetu tena nirudie zamani yetu. Ni kwamba siku harusi ilikuwa ni kanisa zima na kwaya zinatunga kabisa wimbo. Kama harusi ya kesho ya leo kabisa wimbo kesha kwa tayari. Elena umempata mume, mtunze ili adumu. Kaka Victor umempata mke, choche ya upendo ili adumu kanisa. Tuwapongeze. Sasa si wangapi ambao kusikia hizo kwaya zikiimba kwaya kwenye harusi siku hizi, kwani ziko wapi? Kuna wimbo wa harusi tena kwenye kwaya. Hata mwanakwaya mwenzao anapoolewa au anapooa hawaimbi. Naomba tuifufue upendo wa Yesu anarudi. Turejeshe ule upendo wa kwanza, Yesu anarudi. Mambo ya kwenye ukumbi tuachie wenyewe, lakini ya kanisani hakuna mtu atakaye kuzuia. Sio kadi hapa, tumshangilie mwenzetu na ujue kiroho hapa ndio ameshapata mke. Haya mambo mengine ni ziada ziada. Tena zina makwazo makwazo hizo, inatakiwa ikemewe pepo la makwazo kwenye makumbi. Lakini hapa haina makwazo, mtu anapewa mke wake mweupe mchana anaondoka. Kanisa ndio takiwa tuwe nyuma yao, tuwatie moyo, tuwape big five, waondoke wamebarikiwa. Sasa kwenye kurudi kwa Yesu patachochea. Utashangaa akioa Mnyakyusa wapo, akioa Masimbena wapo, akioa Mchaga kama waleo wapo, akioa sijui mtu wa Kagera wapo. Tena wanatunga mpaka na wimbo wa kikwao ambao wakijui ili kumtia moyo mwenzao. Naomba kwa jina la Bwana katika kipindi hiki cha mwishoni mwishoni turejeshe hiyo roho. Amen. Nimeeleweka? Jambo la tano au la nne? La tano. Akili zetu pia zitatulia tukijua namna Yesu atakavyorudi. Akili. Peace of mind. Akili zetu zitatulia tutakapojua Yesu anarudi. Naamini mnafahamu kila mtu anatamani ajue kesho kuna nini. Tukijifunza na kuelewa wiki inayofuata na kuendelea, tutapata akili iliyotulia sana kwamba Yesu anarudi, mimi sina shida. Mama nani, huwezi kunikwaza hata ufanyeje, mimi najua Yesu wangu anarudi na mimi siumizi moyo, maana nikikuumiza, je akija saizi? Naomba niachie amani yangu.
Tafadhali mpendwa, niachie amani yangu. Yaani unamwambia mtu kabisa ukijipanga. Maana mtu anakuumiza alafu unaumia, unafanya vitu ambavyo havipo. Yesu akirudi inatusaidia kufanyaje? Kutuliza fahamu zetu. Kwamba mimi saizi akili yangu ni Yesu anarudi. Kwa hiyo nikiona kitu kibaya, hainihusu mimi, Yesu akija nitaendaje? Kwa hiyo kuna raha. Kanisa litapata moto. Uamsho tunaotaka unatokea watu wanapokuwa na ufahamu wa kwamba Yesu anarudi. Yaani tukiupata ufahamu, yaani mambo ya kuhamasisha maombi, kuhamasisha watu kwa watakatifu haitakuwepo. Kila mtu anajua, pastor ameshatufundisha kimaandiko, anaweza akaja saa yote. Na miaka hiyo alipokuwa anatufundisha, yani unakaa mkao wa kuondoka. Yaani hata siku ile ya harusi yangu mimi najikumbuka kulikuwa na ile wasiwasi hivi, sasa Yesu anakuja, asubiri kidogo tumalize. Sababu ukienda kanisani wakati wa harusi, kabla wiki moja kabla harusi, anahubiri kurudi kwa Yesu. Mjiandae, naweza tusipite wiki hii. Unaweza tusipite wiki hii kabla Bwana wa Mungu hajarudi. Wiki na yote imeshapangwa. Hata kwenye afu ujumbe wa kurudi kwa Yesu mazishi upo, hata kwenye nini? Kwenye ndoa upo. Yaani ilikuwa ni popote tunashangaa kurudi kwa Yesu pameingizwa. Alafu inakubali kote kote. Kija kwenye mazishi anaeleza kuhusu kurudi kwa Yesu, matumaini. Kija kwenye harusi anaelezea kuhusu harusi ya mwana kondoo na jinsi ambavyo unatakiwa kufanya kama kanisa. Yaani kuna vitu vyote vinaingia. Kwa hiyo na imani kwamba tutapata akili kama nilivyo na raha. Mtu aliyeokoka ambaye moyo wake umetulia, yani ananenepea na kichwa chake kimetulia, hela ije haina imsumbui, isipokuja anahangaika tu kama mwanadamu, lakini anajua mimi wenyeji wangu si duniani, wenyeji wangu uko juu. Kwa hiyo anaishi kwa matumaini, na hiyo ni raha. Hakuna raha kubwa kama hiyo. Usisumbuliwe na vitu vya dunia hii, kwa sababu na matumaini kwamba hata ikipita dunia hii nina mahali ninapokwenda. Ukilazwa Muhimbili au hospitali gani, tukikutembelea, uso unang'aa na maumivu yapo. Kisa mwenzenu tumeshafundishwa. Yaani kwa maneno mengine miaka hiyo, yani wanaimba, yani chochote unatunga tu ni kuhangaisha watu tu, Yesu anarudi. Yaani hata hiyo kaburi ni mwanzo, ehe, ni mwanzo. Kaburi ni mwanzo. Hebu fikiri mpaka mtu akakaa kutunga wimbo, kaburi ni mwanzo, anatuimbia. Alafu ndani ya ibada. Ibada ya praise and worship. Kaburi ni mwanzo, ibadi, ehe, ni mwanzo. Kwa sababu ile somo limewaingia watu kiasi cha kwamba hamna kitu kingine, ni Yesu atarudi tu. Akija nikilala, yani akija nikitembea, yani nyimbo zinatungwa, na hiyo ni chache, ziko nyingi. Nikiwaruhusu watu wana nyimbo zote nyingi za wakati huo. Nimalizie kwa kutaja namba 6 na namba 7, kutupa faraja wakati tunapopitia magumu. Tupa faraja wakati tunapopitia magumu. Nakumbuka Yakobo 5:8, furahini mnapoingia katika dhiki na majaribu mbalimbali. Kwa hiyo ukijua Yesu anarudi, kama ni matatizo hapa anapita. Kwa mfano nyewe mnaoibiwa, wewe unaibiwa mpaka karibu unapelekwa Jakaya Kikwete kwa sababu ya moyo. Wewe umeibiwa tena, umeibiwa shilingi 200,000. Hafu 200,000 na kupresha pressure mpaka unafikia unapimwa huko unalazwa dispensary. Unaonekana moyo wako uliweka hapa duniani. Wakiiba wale ambao wanaendaga mbinguni wanasema, amechukua kuruhusu burungutu la pesa zingine kuja. Kisha kazi, unatengeneza moyo, unaendelea. Unaumia hivyo. Kweli kuna kuumia kidogo, lakini sio kwa kiwango hicho na wewe. Ungekuwa ni wewe umeibiwa milioni 40 sasa, kama juzi mtu ameibiwa hiyo hela. Lakini bado anaishi na maisha yanaendelea. Jitie nguvu. Wakati wa mambo kama haya unapata matumaini kwamba haya ni mambo ya kawaida yanatupata, tutayashinda. Mwisho tutahamasika kumtumikia Mungu na kupeleka Injili. Ukishajua Yesu anarudi, tutahamasika kumtumikia Mungu kwa kupeleka Injili. Jua kwamba kuna taji, tukijua kwamba Yesu anarudi kwa ajili gani, yote haya ni mambo ambayo tutayapata. Unaonaje hizi faida au sababu za kujifunza? Suna inanihamasisha kwamba wiki ijayo tunaendelea na somo letu. Fundisha, tutakapoishia tutafundisha, tukiishia tutafundisha. Na mimi nimeamua tufundishe, tuandike, tuongee, tuombee. Na mimi nikwambie, si waombeagi mponywe. Muda mwingi naombea msiugue.
Yaani sina raha niite watu niwaombee. Nina raha nikiita watu wasitoke kuombewa, wote ni wazima. Yaani hiyo ndio maombi yangu. Yaani sifungi kuwaombea wagonjwa. Nafunga na kuomba ili kanisa lisivamiwe na wagonjwa, ili watu wafanye kazi, walete mafungo ya 10 na sadaka na wahubiri Injili. Sasa nyie mnangoja, hao wengine wahubiri wanangoja watu waugue ndio waombee, ili nataka nyie msiugue, mfanye kazi, na kama unaugua kidogo hiyo ipambane mwili ujiponye wenyewe, hiyo hela isiende famasi, wanaizuia kwenye maombi yangu. Bwana, famasi zikose hela za washirika wetu. Bwana, hizo hela zikutumikie na zitumikie familia zao. Lakini pia kama kwa sababu pia ni maandiko, ukiwa mgonjwa pia tutakuombea. Si useme mimi nisiombee wagonjwa, hapana, tutaombea. Lakini ukumbuke mimi siku zote mchungaji wako, kwa ufahamu wangu ni bora nikuombee usiugue, na nikuombee upate chakula ili mwili wako usipate shida, na nikuombee usipate majanga yatakayo kusababisha moyo wako uende mbio. Nikufundishe pia ukipata majanga jinsi ya kukabili na kibiblia mpaka ukawa salama. Hivi mapresha pressure kwa watu wa Mungu hatuzitaki kwa jina la Yesu. Mbona hasemi amen? Si magonjwa maajabu ajabu haya ambayo yanasababishwa na mawazo. Hujajua Yesu anarudi. Ukishajua Yesu anarudi, kama ikitokea hayo basi ananiandalia kwa ajili ya ufalme ujao. Mnasemaje kuhusu somo hili? Mko vizuri sasa? Nimalize hivyo. Muda wangu umeenda, nimesogea sogea kwa sababu praise team leo imefanya vizuri na kwaya hizi na guruka bwana. Yote ni ya kwetu, lakini naishi nafikiri hamuhitaji maneno mengi. Nahitaji kidogo tu, mkishapokea hayo nendeni nayo nyumbani mkayafikirie hayo. Lakini mjue hapa sio kwetu. Tuna mji udumuo anapokaa Kristo. Tuache uzembe wa mambo ya kiroho. Acha kujifanya. Ukishaona hali kama hujaokoka, hujaokoka tu. Na sisi tunajua mtu akiokoka lazima akutane na badiliko la rohoni. Ila tunajua hauwezi kubadilika siku moja moja kwa moja, unakuwa utukufu hadi utukufu. Kwa haya nayo kushinda, tuletee kwenye maombi mwezi huu, tupambane nayo. Tabia ambayo unaona haifai, njoo tukemee ili ungoje Bwana atakapokuja tuingie kwenye ufalme wa Mungu. Baba Mungu, nakushukuru sana kwa kipindi kizuri ambacho tumekuwa nacho cha neno lako Yesu. Watu hawa wamesikia mafundisho, na mafundisho yanajenga, mafundisho yanaleta uhai. Na mimi naamini tutakapomaliza somo hili, kozi kubwa ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, kama ulivyosema unaenda kutuandalia mahali kisha urudi tena. Na sentensi umesema miaka 2000 iliyopita Bwana ni kubwa kweli, lakini si akili zetu, kwa sababu ni wanadamu, hatujui muda wako. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu mkuu mwenye kujua yote, tuna imani kwamba utatusaidia kanisa lako la GCC, kituo cha mabadiliko, kwa mafundisho hatua kwa hatua tutafikia mahali pa kujua Yesu anarudi, tunapaswa tufanyeje, na mitazamo yetu katika dunia na siasa iliyopo na sayansi iliyopo ikoje. Mambo hayo yote neno lako limeelezea. Tupe fursa hii ya kujifunza kwa bidii na kuelewa, na baada hapo tutakuwa walimu wa kuwafundisha wengine, na tutang'aa kama nyota, kwa sababu tutaongoza watu wengi kutenda haki baada ya kuifahamu kweli, ambayo kweli hii itatuweka huru. Na kushukuru Bwana, na najiweka mikononi mwako na watu wako mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo tuseme wote amen. Amen, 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 amen. Amen. Barikiwe na Bwana. Tunaenda kukamilisha. Anaomba kamati.